Naam, salamullahi ala alikhwa. Leo katika Jifunze Lugha na Babu Yangu, siku moja babu yangu darasani alitufanyia shindano, shindano ambalo kwa lugha ya kileo linaitwa challenge, na katika lugha ya Kiarabu kipindi hicho tulikuwa tunasema atahaddi, yani atahaddi likiwa na maana ya kwamba ni challenge au shindano. Shindano ambalo babu yangu alitufanyia siku hilo lilizua mjadala mkubwa, kwa sababu ni shindano ambalo lilihusisha zawadi ambazo hazikuwahi kutokea hata siku moja. Babu yangu aliweka pesa taslim takriban 20,000 kama sintosahau za Kitanzania, akimaanisha kwamba yeyote atakayeweza kushinda challenge hiyo au shindano hilo basi atampatia 20,000 za Kitanzania. Jambo hilo halikuwa la kawaida, kwa sababu pesa ya babu yangu ilikuwa ni ngumu sana kuipata. Lakini leo kupitia kumbukumbu zangu nimeileta shindano hili au challenge hii mbele yenu, lakini likiwa ni bila ya zawadi, yaani kwa mtu ambaye atakuwa na majibu ya sahihi katika challenge au katika shindano hili, basi ataweza kutupa majibu katika uwanja wa comment. Na challenge yenyewe ilikuwa hivi: je, katika lugha ya Kiarabu kuna jina lenye maana ambalo lina herufi mbili na ni jina gani hilo? Shindano au challenge ya babu yangu ilikuwa hivyo darasani. Utofauti wa majibu yetu darasani ndio uliotufanya tukose ile zawadi ya babu yangu ambayo ilikuwa ni shilingi 20,000, kwa sababu lau tungekuwa na umoja darasani na kushirikiana kutoa majawabu, basi ingesaidia hata kwa asilimia chache kufikia jibu na kupata zawadi ile ya 20,000, lakini bahati haikuwa kwetu. Sasa na mimi leo shindano hili au challenge hii au atahadi hii naihamishia kwenu ili kutusaidia na kuokoa jahazi la darasa lisizame. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu ambaye anafahamu neno la lugha ya Kiarabu lenye maana ambalo lina herufi mbili, basi atatuandikia katika comment, na sisi kwa ushirikiano kwa pamoja tutaweza kupita katika comment ili kupata majibu na kuweza kufaidika na majibu hayo. Naamini kupitia comment za video hii tutaweza kujifunza zaidi na babu yangu, lakini hakikisha unatufuatilia katika mitandao ya kijamii, kufollow page zetu na kusubscribe katika akaunti ya Chumber_68 ya YouTube ili kujifunza lugha ya Kiarabu zaidi na babu yangu.